So now Vihiga County representatives in the National Secondary Girls Soccer Madira High School have sent a stern warning to all competitors in the upcoming National Secondary School competitions as set to be held on August 8th in Kakamega County. The side believes they have what it takes to bag the nationals.
Sasa naitwa Jen Hato, nachezea Madira Soccer Assassins, nasoma shule ya Madira Girls High School. Regionals tuliibuka kaa namba 2, licha ya tulitaka kuwa kaa namba 1, but bado tulifurahi kwa sababu tulifika target yetu. Tangu mwanzo target yetu imekuwa kufika nationals na kushinda cup ya nationals. So hata kama tumekuwa position 2, bado tunajivunia. Sisi tukikuja pale nationals hatukuji kuchekesha mtoto wa mtu, tunataka tu kushinda hiyo kikombe na hakuna kitu ingine. Mchezo wetu utaonekana kwenye uwanja.
Lengo letu mwaka huu lilikuwa ni kufikisha timu Rwanda, ikiwezekana tubebe taji la FEASSSA, that is East African Championship. Lakini naweza nikasema bado tungebeba kombe la Western Region, lakini wasichana wamecheza mechi mingi sana.
We want to promise you a presentation on the field and in soccer that has never been there before. One, we are grateful because we are the first girls' school from Vihiga County to represent in the nationals, and we are so grateful that we had a chance to be the first, and we will deliver.
So now the second round leaders, Mike Karanga and Taimur Malik, saw off Sami Mulama and Dennis, not Demis, sorry for that.